Karibu sana katika taarifa mbalimbali mwana michezo mwenzangu, popote pale ambako unaungana nami, niambie uko wapi, ni unanifuatilia pia ukitokea maeneo gani, unaweza ukanijuza kwenye comment hapo. Mara baada ya hapo mimi nika click na kuona kile ulichokiandika, kisha tukapita nacho kama sehemu ya kusoma maoni yako. Naitwa Kevin Nova, tukipia hapa Dream Online TV. Kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa Machi mosi kiliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo pia ambao ni wa 19 kwa Simba ikiwa na mechi mbili mkononi ili kuweza kufika ama kuweza kuwafikia vinara wa ligi kuu ambao ni Yanga wakiwa wamecheza jumla ya mechi 21. Mabao ya Simba yalifungwa na Chris Mugalu dakika ya 9, lile la pili likifungwa na Luis Miquissone dakika 38 na kufanya mabingwa hao pia watetezi kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza mabao mawili kwa sufuri. Kipindi cha pili JKT Tanzania waliweza kuleta ushindani wakitaka kuweza kumtungua goalkeeper Beno David Kakolanya ambaye pia alichukua nafasi ya Aishi Salum Manula ambaye aliyepata majeraha na kupelekwa hospitali kwa huduma zaidi. Licha ya jitihada pia za ngome, ilikuwa ngumu sana kwa Simba chini ya Pascal Serge Wawa aliyekuwa akifanya kazi ya ushirikiano mkubwa na Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe, Shabalala kwenye eneo la ulinzi. Msumari wa tatu ulipachikwa kimiani na John Raphael Bocco dakika 90 na nyongeza za tatu kwa pasi ya Rally Bwalya. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama jumla 45 kibindoni ikiwa ni nafasi ya pili, huku vinara wakiwa na alama zipatazo 49. Hii ni nyakati nyingine tena ambayo pressure imekuwa ikiongezeka kubwa kwa wale wanaoongoza kwa maana ya vinara wa VPL mara baada pia ya kuanza kusogelewa kwa karibu zaidi na mabingwa wa tetezi, lakini pia ambao wameweza kutoa ubingwa kwa mara mfululizo kwa kipindi ambacho kimeweza kupita. Lakini yote kwa yote na shuhudia akiwa anarejea tena John Raphael Bocco amekaa nje uwanja kwa miezi miwili, lakini amerudi kwenye mchezo dakika 24 tu alizocheza amefunga. Mastraika wengine unaweza ukajiuliza wanakwama wapi, lakini hivyo ndivyo ambavyo shughuli imekuwa. Na unajua ameumia Aishi Salum Manula, huku timu pia ikijiandaa kuweza kusafiri hii leo kuelekea Sudan. Hili ni pigo kwa taifa, hili ni pigo pia si kwa Simba pekee. Naweza tukaungana kuweza kumwombea kheri, licha ya kwamba kocha mwenyewe Didi Gomes da Rosa anaeleza wazi kwamba anayo matumaini makubwa kwamba ataweza kuwepo kwenye hali nzuri na ambayo itamsababisha pia kuweza kucheza katika mchezo huo ambao utapigwa. Kwa kile ambacho amekieleza, anasema mara baada ya mchezo kuweza kuisha, daktari ameniambia kwamba kila kitu kipo sawa, amepelekwa hospitali kufanyiwa vipimo na tusubiri majibu. Manula ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni mchezaji muhimu sana na nina hakika ataweza kucheza Sudan. Kocha Didi Gomes kuhusu goalkeeper Aishi Salum Manula ambaye alitolewa nje na kukimbizwa hospitali mara baada ya kuweza kuumia wakati mchezo huo ukiwa unaendelea, kitu ambacho kilitia wasiwasi mkubwa pia hata kwa baadhi ya mashabiki waliojitokeza kuweza kushuhudia pambano hilo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wengine wakiwa na hofu kubwa zaidi kuhusiana na hali halisi ya kile kilichomkuta, kwani wakati akiuania mpira yeye dhidi ya mchezaji wa JKT Tanzania waligongana na alivyodondoka chini alionekana kukumbwa na kashikashi. Mwisho wa siku madaktari waliingia na akionekana kutolewa na machela na nafasi yake kuchukuliwa na Beno David Kakolanya, lakini kocha anaonekana kuwa na imani naye kubwa, huku pia akiwa na matarajio makubwa ya yeye kuweza kucheza katika mchezo ambao utakaofuata. Na hapa Didi Gomes da Rosa, mtaalamu, akieleza wazi namna ambavyo anatarajia na nini anachokifikiri juu ya Aishi Salum Manula, ikiwa ni pamoja pia na kuzungumzia mchezo wenyewe kwa ujumla ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni bonge moja la mchezo, kwa maana Simba wanaondoka na clean sheet nyingine kwenye VPL ambayo walipambana kibabe, mpira ulipigwa mkubwa sana, na kwa kiasi kikubwa pia tukishuhudia kila aina ya kile ambacho kilikuwa kinashuhudiwa, ambao ukitathmini tu na kubaliana nami kwamba ulikuwa ni mpira mkubwa. Simba they are just good, wapo vizuri, hawakuhitaji hata kubadilisha gia kupata points 3 na magoli 3. Next stop ni Sudan. Yes, ilikuwa offside lile goli la Miquissone, though mwamuzi alikuwa na huruma sana, kadi ya njano ama kadi za njano aliziweka mbali sana, vinginevyo kuna wachezaji wasingemaliza mechi, kwa maana upande wa JKT Tanzania zilichezwa fouls nyingi sana, lakini get well soon Aishi Salum Manula.
But tonight we are very satisfied because It is a consistent win. We controlled the match very well. So it was very important today to start the match strongly, in order to control the match after. It is what we have done. So I must pay a tribute for my player, because they play a very, very consistent match with intelligence. Okay, maybe we could keep the ball more, but really this player, this squad of Simba is very strong, and I appreciate to be with them. Yeah, the two things. Of course, we need to let some player in rest. We have planned to change also another player, but because of the injury of our goalkeeper Manula, I cannot do. But tonight also we are a little bit sad. We have good news from Manula, but it is sad to see his goalkeeper hurted like this. We won 2-0. We were winning 2-0, and we have a match after five days, very big match also. So it was very important to keep the ball and to make the opponent run. It is what the player did, and for sure I'm very, very satisfied because we don't run too much after the ball. You know, when you keep the ball, you don't need to run after the ball. So it's very important sometimes to control the match like this. About Manula, it was the best thing of the evening, really, because everybody appreciated him, and even myself. He's a very good guy. So the doctor told me at the end of the match that everything is okay. He's in hospital to make some examination, and we are waiting some news. But Manula is very important for us, and I'm completely sure that he can play in Sudan. So they lose two times, and the last time at home, but I know very well this player, this kind of player. There are some trouble outside, but the squad is very proud. I'm completely sure that this team of El Merreikh, the player, cannot accept to lose three times consecutively in the Champions League. You know, El Merreikh also is a one big club in Africa, so we must be very serious. I'm completely convinced that we have the quality, the ability, and the discipline to get a very good result there. But it will be a very, very big fight because, like I say, El Merreikh cannot accept to lose three times consecutively. So we must be ready, but you know what we have done against Al Ahly, if we are able to play like this in Sudan, we have many hope to win.